Katika plots, kuinvest katika money market.
The claims by opposition leaders led by former Deputy President Rigathi Gachagua that President William Ruto is using State House as a cash cow by dishing out money to those who visit State House has ignited mixed reactions from members of the public, asking President Ruto to prioritize development. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, today here in Voi, we'll be engaging the public concerning the allegations by the leaders of the opposition led by Rigathi Gachagua that many times that residents visit the State House are being given 10,000 shillings, and now we'll be having time to hear the sentiments.
Ni kweli vile wapinzani wanapozungumzia masuala ya kwenda State House na kuchukua pesa kama handouts, wananchi wanapewa handouts, ile ni ushuru wetu ambaye tunatoa na tunatarajia maendeleo na services za kisasa. Lakini sasa unapata ile maendeleo hatupati, lakini watu wakienda State House wanapewa handouts. Mtu kama kupeana kwa shilingi milioni 50 kwa siku moja kwa group moja inaenda State House na watu wanaenda kila wakati, hiyo itakuwa ni njia moja ya kuua hii nchi.
Kaunti zenyewe zinalia hakuna pesa, kuna wanalia kwamba kuna madai kwamba miezi 3 kaunti ya Taita Taveta hawana mshahara. So tunashindwa pesa zinatoka wapi za kupea wananchi, na ile hali kaunti wao wanalalamika. Yeah.
So, wewe unafikiria na kama ni ukweli pesa zinatolewa kule Ikulu, unahisi pengine zinatoka wapi? Ni pesa za serikali ama ni pesa zake binafsi? Kwa maoni yako, endapo kama ni ukweli zinatoka 10,000 10,000 kwa kila mtu akienda Ikulu.
Mi kwa maoni yangu hiyo pesa ni nyingi, haiwezi kuwa ni pesa ya mtu binafsi. Mimi kwa maoni yangu naona ni pesa yetu. So kama huenda huo ni ufujaji wa pesa zetu za mwananchi, ambazo ni pesa tunaweza fanyiwa nazo maendeleo, barabara, health na pia wafanyikazi walipo mshahara. So si vizuri kama ni pesa zetu, tafadhali mheshimiwa, tunaomba ujaribu kubadilisha, at least pesa uziweke katika kapu.
Kwanza kabisa magavana wanalalamika kwa sababu kuna system rais alisema kwamba wanaweka kupunguza ufisadi. Ndio maana pesa hazijakuja kwa kaunti. Aliweka bayana kabisa. Na pia rais wetu si mtu maskini, ni mtu anajiweza, ni mtu amekuwa kwa siasa kwa kipindi kirefu. Ni mtu ambaye ametengeneza pesa zake za kibinafsi kulingana na biashara yake, na pia tunamlipa sisi kama Wakenya. Na ya pili, walimu walipoenda State House, hata kama walipewa 10,000 10,000, huenda ikawa rais alitoa pesa zake za kibinafsi. Na pia tusisahau ya kwamba katika kitengo cha urais ako na facilitation ambayo anaweza pewa pesa za kukaribisha wageni State House. Kwa hivyo tunaona hata marais wakikuja wanakaribishwa State House. Kuna pesa ambazo serikali inatenga kwa ajili ya kukaribisha wageni State House, na yeye kwa sababu ni host, kuna vile alijipanga, labda ni pesa za serikali ambazo zinatengewa State House kukaribisha wageni kama wale. So huenda ikawa ni muhimu tuelewe na kitu kama hicho kwamba kuna pesa ambazo huenda ikawa zinatengwa kwa ajili ya kukaribisha wageni State House.
Sasa baadaye ajaribu kuangalia na angalie venye wananchi wanavyopata shida. Kusema kweli, wananchi kusema kweli wanapata shida. Education unasikia ina shida, watoto wanaenda wanarudi, wanatoka shule kidogo wamerudi shuleni, kidogo wameregeshwa nyumbani. Unasikia ukiuliza shida unaambiwa pesa hazikuna, serikali haijatumana pesa. Kwa hivyo hiyo kitu kusema kweli nataka niangaliwe sana. Health service pia zimekuwa na shida, changamoto imekuwa kubwa. Sasa mimi kusema kweli, kwa upande wangu ningependa kumwambia tu rais ajaribu kuangalia sana, ili angalie mwananchi, maanake mwananchi ndio kila kitu, ndio mtoza ushuru.
Ambadilisha mwanzo, abadilishe maisha ya wananchi wa kawaida mwanzo. Hivyo tunafikiri, mimi venye nafikiria maoni yangu sasa. Anafaa sasa angalia mwananchi wa chini mwanzo, hizi anapatiana hizi azikusanye, aanze ku reform counties kila mahali. Kama ni kaunti ya Voi hivi, atuangalie design kama hiyo ya kupatiana na kampeni. Mimi najua bado kampeni wakati wake ukifika, si utafika tu, maanake hii ni kaa kampeni anafanya, ama mimi naona hivyo. Mimi maoni yangu naona hata si sawa kabisa, maanake sasa kama ni kuchukua ni kununua watu sasa, atanunua wangapi sasa? Amenunua ya kutosha, hiyo imetosha, amenunua ya kutosha. Sasa ni auze sera zake zenye alituambia, atuahidi atafanya, amalize hii hivyo.
Haiwezi kuwa ni ya ufisadi kwa sababu sasa tuko na yeye, wanaweza chunguza wakajua pesa zilitoka wapi, na rais mwenyewe anaweza tangaza ya kwamba pesa zake zilitoka wapi. Tuko na madai mengi, kama wakati ule alikuwa ametoka na jeti ya kibinafsi akatoka akaenda ng'ambo.
Akarudi, watu wakapiga kelele, wakapiga kelele. Alipokuja akaweka bayana pesa zilitoka wapi, nani alitoa jet ya kumpeleka mpaka huko na kurudi, na Wakenya wakatulia. Kwa hivyo ni vile tu rais hajasema hizo labda milioni 2, milioni 200 alizitoa hapa, milioni 100 alizitoa wapi za kukaribisha wageni State House na nini na nini na nini. Lakini once ameclarify kitu kama hicho, Wakenya watatulia.
Well, and those were sentiments by Voi residents concerning the allegations by former Deputy President Rigathi Gachagua and other opposition leaders. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.